Kuna mawili matatu kwanza ataongea, afu baada ya hapo atakuja pia kutueleza kwa nini leo tuko hapa siku ya Jumatatu, siku ya leo. Kwa nadhani Nandy itakukaribisha kwa heshima na taadhima kabisa. Tamwomba Nandy aje hapa simame kwa ajili ya kuzungumza mawili matatu, afu baada ya hapo ataendelea na utaratibu mwingine. Karibu sana Nandy.
Marhaba sana. Habari za mchana ndugu zangu. Karibuni sana rasmi Jumatatu ya leo tarehe 10 na Thank you so much. It's the African Princess Label. Kama mlivyoona, hii ni logo ya The African Princess Label 2023. Awali ya yote ningependa sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha siku hii adhimu tukiwa wazima wa afya. Pili, waandishi wa habari ambao mmejitokeza kwa wingi sana, na tatu, timu nzima ambayo nimekuwa nao bega kwa bega kuhakikisha maono moja wapo liende kutimia ambalo ni hili. Kama msanii ambaye nimesaidiwa na watu hadi kufikia hapa nilipo, ilikuwa ndoto yangu kubwa na mimi siku moja kuwavuta mkono vijana wenzangu ili nao waweze kufikia ndoto zao. Leo kwa kipekee kabisa natambulisha kwenu record label yangu ambayo inaitwa The African Princess Label. The African Princess Label ni record label ambayo itahakikisha inatafuta vipaji popote pale na kuvileta sokoni kama lebo. Mipango yetu ni kuibua vipaji vya watoto wa kike tu. Narudia tena hapo. Naona umeniangalia. Narudia tena, The African Princess Label ni record label ambayo itahakikisha inatafuta na kupokea vipaji popote pale na kuvileta sokoni, na kama lebo mipango yetu ni kuibua vipaji vya watoto wa kike. Yaani hii The African Princess Label ni lebo ya watoto wa kike tu. And tunajua upungufu mkubwa wa wasanii wa kike katika soko, sio tu Tanzania bali Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo kama lebo tumeamua kudili na watoto wa kike tu. Na kwa kuanzia tayari tumeshampata msanii wetu wa kwanza ambaye siku za hivi karibuni ndiyo atatufungulia pazia letu na kuibeba lebo ya The African Princess. Kikubwa tunaomba ushirikiano wenu mkubwa kwa wanahabari, lakini pia Watanzania kwa ujumla. Support yenu ni muhimu na tunaitegemea sana. Kwa kumaliza, niseme asanteni sana kwa kuja, na naomba kuanzia leo muendelee kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii kuona yote yanayojiri katika safari yetu ya kuanzia kama msanii kwa msanii wetu mpya. Hapo kwa kuisemea zaidi na kuitangaza rasmi, kama hapo awali tulivyosema kwamba The African Princess Label inasajili watoto wa kike tu, na mpaka sasa tunaye msanii mmoja ambaye tutamtambulisha tarehe 19 mwezi huu wa kwanza, ambayo ni Alhamisi ijayo. Venue, kila kitu Alhamisi hii, I mean leo ni Jumatatu. Venue, kila kitu tutatangaza katika mitandao yetu ya kijamii na jinsi itakavyokuwa. And yeah, tuna furaha sana kutangaza hilo na nashukuru sana. Wasanii wa kike katika soko sio tu Tanzania bali Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo kama lebo tumeamua kudili na watoto wa kike tu. Na kwa kuanzia tayari tumeshampata msanii wetu wa kwanza ambaye siku za hivi karibuni ndiyo atatufungulia pazia letu na kuibeba lebo ya The African Princess. Kikubwa tunaomba ushirikiano wenu mkubwa kwa wanahabari, Lakini pia Watanzania kwa ujumla, support yenu ni muhimu na tunaitegemea sana. Nilivyosema hapo awali, kwa nini watoto wa kike? Kwa sababu kuna upungufu mkubwa sana wa wasanii wa kike na tunaona na watu wanajua watoto wa kike wamekuwa, uthubutu umekuwa ni mdogo sana. Tunazo sababu mbalimbali nyingi tu. So tumeamua kurahisisha. Unajua mimi ni mwanamke, wanapodili na mwanamke pia inakuwa ni rahisi zaidi. Yeah.
Okay, kwanza nikupe hongera kwa hatua uliofanya kwa sababu ni kitu ambacho nafikiri kwa ndoto yako kwa muda mrefu sana kusaidia watu.
Yeah.
Swali langu nakuja, kumekuwa na rekodi nyingi nyingi hapa Tanzania na huwa mara nyingi sana watu ambao wanakuwa wanasainiwa mwisho wa siku wanakuwa na migogoro.
Okay.
Vipi kwa upande wako wa The African Princess, tutarajie vitu gani?
Okay.
Kwa sababu rekodi nyingi sana lebo wasanii wakiingia wanaingia vizuri, la mwanzoni wanamaliza vibaya. Tutarajie vitu gani?
Migogoro ya lebo ni vitu ambavyo vinatokea na ni vya kawaida, kwa sababu sisi wote ni binadamu na tunafanya kazi tukiwa kama binadamu. Ubinadamu wa huyu ni tofauti na ubinadamu wa huyu. Siombei mabaya katika record label yetu, na kila kitu kinaweza kutokea kwa sababu, lakini kwa mikakati na mipango na uchaguzi tulioufanya, kiukweli tumehakiki.